Kijana Tumaini Mfinanga, mkazi wa kata ya Sanya Juu katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, ambaye alihukumiwa kwenda jela miaka 60 na mahakama ya wilaya ya Siha kwa tuhuma za kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake anayefahamika kwa jina la Mariam, aliachiwa huru baada ya kukaa gerezani kwa miaka 5. Kijana huyo baada ya kuachiwa alifanyiwa mahojiano maalum na Ayo TV pamoja na millardayo.com na kuzungumzia jinsi ambavyo kesi yake ilivyokuwa, ambapo baada ya kutoka gerezani kijana huyo ameweza kufika kanisani kumwomba Mungu pamoja na kufanya sherehe katika kijiji chake, huku akisema yale yote ambayo aliyoyapitia ameyasamehe.
Naitwa Tumaini Frenki Abrahamu Mfinanga na miaka 25. Mwaka 2016 nilikamatwa na kuelekea na kufungwa gerezani 2018 kwa kosa la kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi ambao makosa hayo yote yalikuwa ni ya uongo. Nimekaa kwa miaka 5 gerezani. Katika miaka yote mitano nimekaa, nimekata rufaa ya kwanza, baada ya kufungwa imekataa. Nikakata rufaa ya pili, ikawa majaji wakaona kwamba sina hatia kuendelea kutumikia kifungo hicho. Tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 nimetoka huru, na leo nimetoka, na leo tarehe 27 ilikuwa imepangwa siku ya kwenda kumshukuru Mungu kanisani na kurudi kusherehekea nyumbani pamoja na ndugu na jamaa mbalimbali.
Labda baada ya kutoka imepita siku ngapi?
Imetoka mpaka leo imepita siku 24 toka nimetoka tarehe 3.
Labda sasa umeamua kufanya shughuli gani baada ya kutoka ili uendelee kujikimu na
Baada ya kutoka gerezani, kwa kuwa nilivyotoka kule nimepata ujuzi wa kutengeneza viatu na bidhaa mbalimbali vya ngozi. Nimepanga ndo kitu ambacho nachotarajia kufanya kwa sasa hivi nikiwa huko huru. Kwa hiyo hata siku ya leo pamoja na kumshukuru Mungu na kurudi hapa nyumbani kusherehekea, watu mbalimbali walishauri iwe ni siku pia ya kuweza kunichangia kiasi kidogo ambacho kinaweza kunisaidia kununua mashine na kununua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kunifanya kuanza kazi ya kutengeneza viatu na bidhaa nyingine za ngozi. Ndio leo tunataka tuone watu watanichangia hapa kwa namna tofauti tofauti kwa ajili ya kunichangia.
labda una ombi gani kwa serikali?
Ombi kwa serikali juu yangu mimi nao serikali naomba waniwezeshe mimi juu ya kuweza kunisaidia nikapata mashine au msaada wote ambao unaweza kufanya kupelekea mimi kuanza kazi kuanzia sasa hivi. Na pia kwa watu mbalimbali nilikuwa naomba waendelee kunisaidia kwa sababu watu wananipa kidogo kidogo hivyo hivyo na ni gharama ni kubwa inahitajika. Kwa watu kutoka sehemu mbalimbali pia naomba msaada wao, na wakitaka kunichangia wanichangie kwa namba hii hapa ambayo ni 07 48 78 10 47. Ni namba zangu mwenyewe ambazo nazotumia muda wote na wakati wote, akipiga simu atanipata mimi. Nitashukuru sana nitakapopata msaada wa watu mbalimbali ili na mimi niweze kuinuka na kusimama niweze kusaidia familia na watu wengine pia.
Baada ya.
Nimeamua kusamehe mambo yote namwachia Mungu. Mimi nimeanza maisha mapya, hata kama nimepitia haya mangapi, lakini namshukuru tu Mungu kwa kuwa niko salama, niko na afya njema. Nitaanza kujitafutia maisha kivingine. Mimi nimesingiziwa, lakini kuna watu wengine nao wana changamoto nyingine kama za kwangu walioko gerezani. Hawana msaada, watu wengine wamesha rufaa hizo zimeshakataa, hawana msaada, wana makosa mbalimbali, sio kosa la kubaka tu. Watafute namna ya kuwasaidia. Pia nawasa na watu wengine wanaofanya vitendo kama hivi kwamba kuwapa ujauzito wanafunzi, kutembea na wanafunzi, kukatisha ndoto zao, wasipende kufanya mambo kama hayo. Hayo mambo sio mazuri. Wengine wanawalaiti watoto, sio vizuri mambo kama hayo yaachwe. Hasa hao waganga wanaodanganya, waganga kienyeji wanaodanganya kwamba watu kamlawiti mtoto mdogo, sijui utapata kazi, sijui utapata pesa. Hicho kitu hakipo. Mtu amwamini Mungu atafanikiwa katika yote. Hakuna linalofeli kwa Mungu. Kwa mimi nawasa watu hivyo, wamshike Mungu, waache kufuata kwa waganga wa kienyeji ambao wanawadanganya, wanaingia kwenye matatizo afu waganga wenyewe hawahusiki. Jambo ambalo sitalisahau kwenye maisha yangu na litanifanya kuendelea kukumbuka namna nilivyokaa gerezani, Ni kutokana na kazi ambayo nitakayoifanya, kujifunza kazi ya viatu ambayo ndo kazi ambayo natarajia kuifanya. Itanifanya pia nisikumbuke, nisisahau kabisa kwamba ni mimi nilishawahi kuwa mfungwa. Sitasahau kabisa kwenye maisha yangu. Sijakutana naye ila nimewasiliana naye, ameniambia yuko bize, ipo siku atanitafuta, ataniita, tutaonana. Upendo tu, watu wao wana upendo, wana kijiji wanajua kwamba sijafanya na wanajua kwamba ni mtu namna gani nilikuwa naishi hapa nao. Ndio maana unakuta kuna upendo kama huo, tunakaa kwa upendo. Pia kanisa limekuwa na upendo, umeshikamana, tumetoka kuanzia mwanzo, walikuwa wananifuatilia, walikuwa wanakuja kunisalimia, walikuwa wananiombea. Kwa hiyo yani haya yote yanatokana na upendo wa watu na kugundua kwamba watu kwamba sikuwa na hatia, haki yangu ni kuwa uhuru. Ndio maana unaona watu wote kama hao wanaendelea kunifuata toka mwanzo nilipokuwa gerezani, toka ile siku nimetoka na hata leo tena wamekuja kwa wingi kuendelea kumshukuru Mungu na kusherehekea kuwa jambo limetimia, na zaidi wanatamani kuniwezesha ili niweze kufikia na mimi malengo yangu, kwa kuwa nimepoteza miaka 5 pasipo na kuwa na kitu nilichokuwa nafanya.
Kwa majina naitwa Frenki Abrahamu Mfinanga, ninaishi kijiji cha Kilingi Sanya Juu. Ninaishi mimi kwa majina naitwa Frenki Abrahamu Mfinanga, naishi wilaya Siha, kata ya Sanya Juu, kijiji cha Kilingi.
Labda ulipokeaje zile taarifa kwamba mwanao amefungwa miaka 60?
Mimi zile taarifa nilizipokea nikiwa niko katika mihangaiko yangu. Kweli zile taarifa zilishtua na nilichukua hatua baada ya kijana kukamatwa kupelekwa polisi, kituo cha polisi. Nilifika pale nikatafuta jinsi ya kuweza kutafuta hata mdhamana kwa ajili ya kijana arudi nyumbani, tukiendelea na mambo mengine, lakini mdhamana ulikataliwa baada ya kuomba wale ndugu wakawa hawataki, lakini askari walikuwa tayari kuwa nikubaliana nao mtoto anaweza akawa mdhamana tukiendelea na mambo mengine. Basi ndio ilifika tarehe ya kwenda mahakamani. Tulipoenda mahakamani, kesi ikasikilizwa, ikafika mahali tu kijana akahukumiwa kwenda magereza miaka 60. Iliniumiza sana, na ndipo nilipoamua kukata rufaa kwa ajili ya kwenda mahakama kuu. Nilienda mahakama kuu, kesi ile ikasikilizwa. Ile kesi pia ilifika mahali ikashindikana, ikabidi kijana aambiwe kuwa aendelee na kifungo tena katika miaka 60, ikashushwa ikawa miaka 30. Basi akaenda magereza, tukaamua kukata sasa rufaa tena kwa ajili ya kwenda mahakama ya rufaa. Ndio ile kesi iliendelea, tulisubiri ndio ilikuwa tarehe 30 nafikiri ndio tuliitwa mahakamani kwa shauri la bwana mdogo limekubalika, kwa hiyo twende tukasikilize rufaa yake. Kwa kweli nilifurahi sana kufika pale na kusikia kijana akiomboa kuwa yuko huru, hana kosa lolote wala hana shtaka lolote la kumwajibisha aendelee kukaa magereza. Kwa kweli nilifarijika sana na tulifanya kurudi na bwana mdogo nyumbani. Kesho yake tulifanya sherehe hapa na kijiji walifurahi sana, kwa maana hili swala lilikuwa la kijiji kizima, watu waliumia kijiji kizima. Kwa hiyo tulisherehekea na wanakijiji, na ndio hapo tukapanga sasa siku ya kwenda kanisani kwa ajili ya kutoa shukurani, kwa maana ni jambo la aliyetenda ni Mungu, sio sisi. Basi ndio tarehe ya leo 27 ndio unaona kama hapa wanakijiji wanasherehekea kuanzia kanisani mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tuna furaha, kijana yuko huru. Na kuhusu hawa ndugu ambao ni jirani zangu waliokuwa wamemtengenezea mtoto wangu mazingira ya kesi, mimi kama mzazi na familia, sisi hatuna lolote, tumewasamehe bure, kwa maana hatutaki ugomvi na jirani. Hawezi kutufidia muda aliopoteza bwana mdogo kule, hata akitupa fedha haitatusaidia chochote, bali sisi tumemsamehe na awe huru, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzoni. Wangu kama mzazi, kwanza ni kwa watu kama hawa na askari ambao wana tabia ya kutengeneza mazingira ya kesi kama waliotengeneza, ninaomba waache hiyo tabia, sio nzuri.
Sio nzuri, wajifikirie kuwa je, kama ingekuwa ni yeye katendewa swala kama hili, ama je ingekuwa ni mtoto wake ametengenezewa kesi hivi kwa kushiba tu chakula cha kushiba siku moja, umesomeshwa na serikali, umelipiwa na wazazi wako, unakuja kutengeneza mazingira ya kutengenezea mtoto wa mtu mwingine kesi na kwenda kumfunga miaka 60, kumpotezea ndoto zake. Watu wenye tabia kama hizi ningewaomba waache, sio vizuri.
Semaje kama mzazi?
Mimi kama mzazi, kwa maana nimepitia sehemu nyingi nikaulizia, kwa maana kwa kesi iliyomfunga kijana wangu kwa sasa hivi hata akisema anagombea wenyekiti wa kitongoji hawezi kupata. Kwa hiyo mimi kwa vile hii kesi ni kesi ilikuwa ya kusingiziwa na serikali imegundua swala la kusingiziwa, ingeomba mahakama iweze kumpa hati yote kijana wangu ya kumwaminisha kuwa ile alikuwa amefungwa sio kweli, alikuwa ametengenezewa mazingira ya kesi ili, kwa maana ni kijana ana ndoto, kwa maana tangu alipokuwa mdogo anasoma yeye siku zote, kwa maana babake mdogo ni mwanajeshi, alikuwa ananiambia baba, mimi nataka nisome ili niwe mwanajeshi kama baba mdogo. Ndoto zake zile alikuwa anasoma kwa bidii ili angalau awe mwanajeshi wa kutetea hata serikali ya Tanzania, hata kutetea jamii. Huyu bwana ina maana imeshakufa. Kwa hiyo serikali kama serikali, huyu sio akufanya kosa, ametengenezewa kosa. Watafute namna kumfutia makosa na kumtafutia hata chochote kile, hata kibali popote atakapoenda kuomba kazi, kwa maana bado ni mtoto mdogo. Anaweza kutokea sehemu section mbalimbali za kusomea hata udaktari, za kusomea labda kwenda jeshini, kwenda polisi, hata mgambo wenyewe ataweza kuruhusiwa. Ningeomba serikali kama serikali, mahakama kama mahakama imtengenezee mazingira ili naye anapotafuta nafasi, anapotokea vijana wengine wanavyogombania kwenda kwenye hizo nafasi, naye awe huru. Kuhusu mambo ya elimu nilimwambia pia, hata mkuu wa wilaya wa Siha alimuita pia akamuuliza, je, baada ya kutoka katika magereza, je, una ndoto gani kwa kuhusu elimu ili tujue tunakusaidiaje? Bwana mdogo alisema yeye kwa sasa hivi ameshafika umri, umeshaenda mbali na miaka 25, wenzake alioacha wameshakimbizana na maisha. Kwa vile alikaa gerezani na alijifunza kushona viatu, ufundi wa kutengeneza bidhaa kwa ajili ya ngozi, angeomba tu angalau hata serikali ama mashirika ya jamii mbalimbali ama watu binafsi wamwezeshe mtaji kwa ajili ya kuweza kupata mashine aweze kujikimu kwa hilo, ila kama ni kusoma atajiendeleza katika kosi za kusomea kama lugha. Ndizo hizo alisema hivyo, lakini kwenda darasani tena kuanza form 4 ama form 6 hataweza tena.